Umekuja kwenye kifaa unachokitumia kwa ajili ya ku-unmute microphone.
Habari za asubuhi ni njema. Tunamshukuru Mungu tumeamka salama.
Nimefurahi kupata majibu hayo kutoka kwako. Sasa tumefurahi kuwa na wewe katika mkutano huu RPC, na matarajio yetu ni kujua status ya hali ya usalama wa wananchi na mali zao katika jiji la Dar es Salaam. Lakini sambamba na hilo pia tunatamani kuelewa jitihada mbalimbali za jeshi la polisi, mafanikio ya jitihada hizo katika kudhibiti Panya Road katika mkoa ama jiji la Dar es Salaam. Karibu sana RPC MULIRO uzungumze na Watanzania. Karibu sana.
Kwa ujumla hali ya jiji la Dar es Salaam kiusalama imeimarika kwa kiwango kikubwa. Kama unazo kumbukumbu, kwenye mwezi wa 8 kuja mpaka wa mwezi wa 9 kulitokea matukio ambayo yalijenga taharuki ya makundi ya wahalifu, wengi wao wakiwa ni vijana kati ya umri wa miaka 14 na kuendelea, wakifanya kihalifu. Walikuwa wanakwenda kwa makundi sio chini ya 10, lakini wakiwa wamejihami kwa silaha za jadi, ambazo silaha hizo yalikuwa ni mapanga, wakati mwingine visu na bisipisi. Kwa hiyo wakiwa barabarani wakikutana na mtu yoyote walikuwa wanampora simu au pesa. Lakini baadaye walibadilika mfumo wa kutekeleza uhalifu, wakawa wanavunja nyumba usiku, zaidi zile za pembezoni, wanawajeruhi watu kwa mapanga, na wakati mwingine walisababisha mpaka vifo. Wanabeba television na pesa na simu. Kwa hiyo ilikuwa ni taharuki ambayo ilijengeka ya aina ya uhalifu ambao ulijitokeza. Sasa nini kilifanyika? Cha kwanza, moja ya jukumu la jeshi la polisi kikatiba ni kuhakikisha kwamba usalama unaimarika katika eneo husika, na ukizingatia sisi maafisa wakaguzi na askari wa kanda maalum ya Dar es Salaam, miongoni mwa majukumu tumeyopewa ya kikatiba ni kuhakikisha usalama unaimarika miongoni mwa wananchi wao pamoja na mali zao. Nini tulichokifanya zaidi? Licha ya usalama kuimarika, katiba inatueleza kwamba watu wana haki za kuishi. Kwa hiyo jukumu letu lingine ni kuhakikisha kwamba watu wale wanaishi bila kuwa na hofu, lakini pia mali zao zinakuwa salama. Kwa hiyo kilichofanyika ni kutumia mifumo ya kisheria ambayo mingi imekasimiwa kwenye jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kazi ya kuzuia makosa hayo inafanyika, lakini kazi ya kupeleleza na kuwapata wanaojihusisha na vitendo hivyo inafanyika, kwa maana wanakamatwa na kupelekwa kwenye vyombo vya sheria, lakini pia kuwa na mipango endelevu ya kimfumo ya kuhakikisha kwamba makundi haya ya kihalifu hayapati nafasi, hawafanyi uhalifu na shughuli zingine za kimaendeleo ziweze kuendelea. Kwa hiyo kwa kifupi, sura na hali ya jiji la Dar es Salaam ipo namna hiyo. Labda kama kuna swali au jambo unahitaji ufafanuzi.
Katika hilo sina swali, labda tu ni ombe. Kuna swali nimemuuliza RPC wa jiji la Mbeya. Katika kutekeleza majukumu haya matatu, kazi ya kuzuia vitendo hivi vya kihalifu, lakini kuhakikisha wanaojihusisha wanakamatwa na kuwa na mipango endelevu katika utekelezaji wa majukumu haya yote, ni mazingira yapi, kwa sababu tumesikia kuna malalamiko katika maeneo mbalimbali, ni mazingira yapi yanalisukuma jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam kutumia nguvu katika kuwadhibiti au kudhibiti huu uhalifu wa Panya Road? Karibu sana.
Kimsingi sehemu kubwa ya kushughulikia tatizo hili imekuwa sio ya kutumia nguvu, lakini matumizi ya nguvu yanatumika tu pale ambapo mazingira yanalazimisha nguvu hiyo kuweza kutumika. Kwa mfano ukiangalia sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kama sikosei inaweza kuwa ni kifungu cha 18 kama sikosei, ambapo kinaweka mazingira ya mtu kujihami. Mtu kujihami anapokuwa yeye kwenye mazingira ya kutaka kusababishiwa kupoteza maisha, au kujihami wakati yeye anapokuwa anatenda jambo ambalo linazuia mtu mwingine kuweza kupata madhara makubwa. Lakini kujihami wakati mtu ambaye anataka kushughulika naye kwa maana ya kumkamata kisheria, mtu huyo anatumia nguvu ambayo inataka kusababisha madhara kwa yule mtu ambaye anataka kutekeleza majukumu yake ya kisheria. Kwa mfano, unataka kumkamata mtu, lakini mtu huyo unautumia utaratibu wa kisheria kufanya yeye aweze kukamatwa, lakini yeye badala ya kutii maelekezo ya ukamatwaji kulingana na uzito wa kosa lake, yeye anajiweka kwenye mazingira ya kutaka kukushambulia wewe. Sasa pale kuna mambo mawili yanayojitokeza katikati. Kimsingi, kila mtu ana haki ya kuishi. Ile katiba inasema kila mtu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo msimamizi wa sheria ana haki ya kuishi, lakini yule mtuhumiwa naye ana haki ya kuishi. Sasa inapotokea mmoja anataka kusababisha mwenzake awe kwenye mazingira ya hatari ya kutokuishi, kwa hiyo pale ile nguvu ambayo unaisikia inahesabiwa kama ni nguvu ya kadri, kwa sababu nguvu hiyo inalingana na nguvu ambayo yule mtuhumiwa anataka kuitumia kupoteza maisha kwa huyu msimamizi wa sheria. Kwa hiyo nguvu inayotumika ni ya kufanya yeye aweze kukamatwa, na wakati mwingine sasa mazingira yanaweza kuwa ni mabaya zaidi, ikatokea mtu baadaye akapoteza maisha. Kwa hiyo kimsingi sheria inasema reasonable force, nguvu ya kadri. Nguvu ya kadri unaipimaje? Unaipima kulingana na mazingira ya mtuhumiwa au mtu ambaye anataka kukamatwa, anakataa kukamatwa, lakini yeye wakati huo anataka kusababishia yule msimamizi wa sheria kuwa katika mazingira ya yeye kupoteza maisha. Nadhani umefuatilia kwa karibu sana baadhi ya wahalifu wazoefu, wahalifu sugu, hakubali kukamatwa na polisi, au anapogundua yuko kwenye mazingira ya kukamatwa na polisi, yeye huanza kumshambulia polisi ili aweze kujitoa kwenye mazingira ya yeye kuweza kukamatwa. Sasa wakati wa kumshambulia polisi kuna mawili yanaweza katokea. Polisi anaweza akapoteza maisha, au polisi akapata majeraha ya kudumu, au yule mhalifu akamkosa polisi akajikuta anasababisha madhara kwa raia au mtu mwingine ambaye hana hatia. Kwa hiyo ni jukumu la afisa wa polisi kuhakikisha kwamba mtuhumiwa huyo hapati nafasi, hapati fursa ya kusababisha madhara ya kupoteza haki ya mtu mwingine kuishi kwa kufanya yale anayoyafanya.
Asante kwa majibu hayo mazuri. Lakini kuna kieneo kidogo sana ambacho kinatofautisha jeshi la polisi kufuata taratibu zake na baadhi ya yanayosemwa katika maeneo mbalimbali hususan mitandaoni. Vipi kuhusu haki za binadamu, masuala ya haki za binadamu? Kumekuwa na mijadala mingi sana inahusu haki za binadamu kwamba polisi mtuhumiwa sio mhalifu. Sasa lile likoje kwenye mnapopambana na hawa Panya Road, vipi tunazingatia masuala yote ya haki za binadamu au kuna wakati kutokana na nguvu hiyo reasonable force tunayoitumia tunalazimika kidogo kutoka kwenye hilo? Hilo likoje RPC?
Labda nikupe mfano tu.
Naam.
Pale eneo la Makongo, kama ulifuatilia kwa karibu sana, kuna kundi la wahalifu lilijikusanya maeneo ya Mabibo, wakakusanya mapanga, lakini wakawa na mpango wa kwenda kufanya uhalifu wa kukata watu mapanga, lakini kupora maeneo ya Goba.
Naam.
Taarifa zikalifikia jeshi la polisi. Jeshi la polisi likafuatilia kwa umakini sana jambo lile na likabahatika kukutana na hao wahalifu wakiwa kwenye gari aina ya Noah, kwa sababu wanapofika maeneo ya matukio wanatoka, wanaficha mapanga mgongoni kwenye suruali, halafu wanatembea na gari wanaliacha kwa distance. Wakimaliza uhalifu wanakimbia. Kwa hiyo wananchi wanafikiri hao watu wanafanya uhalifu kwa kutembea tu, kwa kukimbia, halafu wanakimbilia kwenye gari. Kwa hiyo polisi walifuatilia na kukutana na lile gari, wakalisimamisha, wakawaamuru watu watoke ndani ya gari. Kumbuka ni majira ya kama ya saa 4 za usiku. Wahalifu wale wamekwisha vuta bangi, Wanatoka wameshika mapanga baada ya kubaini wamekutana au wanapambana na polisi. Katika mazingira kama yale huwezi kumkamata mtuhumiwa namna hiyo, lakini mhalifu ambaye tayari amekwisha tekeleza makosa makubwa ambayo unayafahamu, makosa ya kukata watu mapanga, makosa ya kusababisha vifo. Nadhani unazo kumbukumbu za yule mtoto aliyemaliza shahada yake ya uandishi wa habari maeneo ya kule Goba, ambaye alipigwa mapanga na kuuawa. Na taarifa ni za watu wa namna hiyo, na wanatoka badala ya kujisalimisha wanashika mapanga. Lakini unazo taarifa kwamba kabla ya kuingia kwenye mtego huo wamevuta bangi maeneo ya Mabibo. Kwa hiyo msimamizi wa sheria, ukiwa umezubaa na ambaye umesoma vizuri, kuna mawili pale yatakutokea. Kwanza, wamesha kuonyesha wanataka kukata mapanga. Pili, hawataki kukamatwa. Tatu, wamekwisha fanya makosa mengine makubwa. Lakini nne, wewe unalo jukumu la kuhakikisha kwamba swala hili la kukatakata watu mapanga, kuwasababishia vilema, kuwasababishia wanapoteza maisha, wewe umepewa jukumu la kuhakikisha kwamba haliendelei na hao watu wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Lakini sasa wanakataa kukamatwa, wanatoka na silaha. Hapo ndipo swala la nguvu ya kadri. Nguvu ya kadri ni ipi? Ni nguvu inayolingana na mazingira na wahusika wenyewe jinsi walivyo. Kwa hiyo nguvu ya kadri inayotumika pale, mtu anapanga, anakuelekezea usoni, lakini anataka atoroke. Usipokuwa makini, watuhumiwa hao watatoroka na wataendeleza mifumo ya kuendelea kufanya vitendo vya kihalifu, wataendelea kufanya makosa, wataitikisa nchi, na hapo inaweza kuonekana kwamba wasimamizi wa sheria wameshindwa kazi. Kwa hiyo mazingira kama hayo, wale watu walijeruhiwa na baadaye wakapoteza maisha. Kwa hiyo malengo makubwa ya jeshi la polisi sio kuwaua, lakini pia ni kutowafanya waendelee na vitendo vyao vya kihalifu, lakini baadaye wanapoteza maisha na wameshafanya makosa makubwa. Kwa hiyo haki za binadamu hazisemi kwamba polisi wawaache wahalifu au polisi wajeruhiwe au polisi wafe. Kila mtu ana haki ya kuishi. Yule mtuhumiwa ana haki ya kutii sheria ili nguvu ya kadri isitumike, na akitii sheria, msimamizi wa sheria naye hawezi kutumia nguvu. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa ni chanzo cha kujenga taswira ya kuonekana sasa misingi ya kisheria inakiukwa ni mtuhumiwa. Kwa hiyo kwa mfano huo, ninafikiri kwamba sheria, lakini jeshi la polisi wanafanya kazi zake kwa umakini zaidi, na sasa hivi Dar es Salaam kwa sehemu kubwa ina utulivu uliopita kiasi na watu wanaanza kusahau yaliyokuwa yametokea.
Asante kwa majibu hayo, RPC wa jiji la Dar es Salaam, RPC ACP Muliro, J Muliro. Baadhi ya tunaoishi Dar es Salaam tunafahamu, tunaona jinsi ambavyo mitaani kumetulia, jinsi ambavyo kila baada ya hatua kadhaa unakutana na aidha gari la polisi au askari wako kwenye doria pamoja na ulinzi shirikishi. Naona kidogo umehamasika sana kurudi, kwa hiyo hilo linawahakikishia usalama wa wananchi wote wa Dar es Salaam. Lakini ninatamani kufahamu kuna mambo mawili madogo, mambo matatu ya haraka haraka. Jambo la kwanza, wewe tayari unafahamu character za hawa Panya Road. Yani tunatarajia kupitia mkutano huu unaweza ukatuambia sisi wananchi kwamba tukiona watu wa namna fulani pengine tuhisi kwamba ni Panya Road na tutoe taarifa polisi. Hilo ni moja. Lakini kingine, historia ya Panya Road. Unajua kwa siku za hivi karibuni neno Panya Road limekuwa maarufu sana. Sasa watu hawajui kwamba je, ni kitu ambacho kilishakuwepo tangu zamani au ni kitu kimekuja tu misimu hii au siku za hivi karibuni, au ni wakati gani ambao Panya Road walianza kuwa tatizo katika jiji la Dar es Salaam. Tukimaliza hayo yote, jambo la mwisho kabisa kabla ya kwenda kwa mzungumzaji mwingine ambao natamani kulisikia kutoka kwako ni kumekuwa na habari nyingi za upotoshaji katika mitandao ya kijamii ambayo nyingine zinahusu jeshi la polisi na wakati mwingine zinachafua taswira ya polisi. Nyie kama jeshi la polisi mnatoa kauli gani kufuatia mavitendo hivyo vya upotoshaji kuhusu mambo mbalimbali ya jeshi la polisi? Lakini pia mnajisikiaje mkiona kwamba mnafanya mambo mema lakini mnazungumzia tofauti na mnavyofanya? Karibu sana RPC kuendelea.
Labda nianze na hili la mwisho.
Naam.
Kama mmefuatilia, kuna baadhi ya makundi yanafurahia yanapoona hali ya usalama inakuwa haikutengamaa.
Na inapokuwa haikutengamaa, wanalishutumu jeshi la polisi kushindwa kutekeleza majukumu yao. Kuna watu walikuwa wanafurahia sana unyang'anyi wa kutumia silaha, wakiona matukio yanafanyika saa 4 asubuhi, 2 asubuhi, watu wanaenda benki au wanatoka benki, walikuwa wanafurahia kuona kutokuwepo kwa utulivu. Na wako kwenye madaraja tofauti tofauti, wapo watu wa kiuchumi, wapo wa kijamii, na wakati mwingine hata watu wenye mitizamo ya kisiasa, kutegemea mlengo wa muhusika mwenyewe yukoje na jinsi anavyotutizama sisi na serikali yetu. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, Panya Road, historia yao ikoje? Ukifuatilia sana haya makundi kwa nyakati tofauti tofauti yalikuwa na majina tofauti tofauti. Kuna kipindi hawa Panya Road walikuwa wanaitwa Komando Yoso, walikuwa wanaanzia matukio Mabibo, wanakuja mpaka Kigogo, wanakuja Mkwajuni, wanaishia Mwananyamala. Wanafanya katika mifumo hii miaka zaidi ya 20 kama sikosei, walikuwa wanaitwa Komando Yoso. Kuna kipindi makundi kama haya haya ya rika hili hili yalikuwa yanaitwa Kiboko Msheli. Kwa wale waliokaa Dar es Salaam nadhani wanafahamu Kiboko Msheli walikuwa wanaitwa. Kuna kipindi makundi kama haya haya, watu kama hawa hawa wenye hulka hii na makosa kama haya haya walikuwa wanaitwa kumi ndani kumi nje. Kwa maana wakati wa utekelezaji wa majukumu yao wakiwa wanavunja nyumba usiku, 10 wanaingia ndani na 10 wanabaki nje. Lakini leo makundi yanayofanana na hayo niliyoyataja leo wanaitwa Panya Road, lakini wengi wao ni rika la umri kama huu nilioutaja, miaka 14 na kuendelea, na baadaye wanakwenda kwenye mifumo, alafu baadaye hivyo hayo makundi yanaishi. Nini nimechokibaini mimi? Kwa mfano, kwenye baadhi ya watu niliowakamata na wananchi ukiwafuatilia, wengi wao ni makundi ya vijana yanayotenda matendo ya kihalifu.
Naam.
Mifumo ya kisheria inafanya kazi yake, wanakamatwa, wanapelekwa mahakamani, wengi wao wanapewa dhamana kwa kuwaona ni watoto, yani haki za binadamu hapo zinaanza kufanya kazi. Wanapewa dhamana kwamba warudi nje. Wakirudi nje, wao wanaendeleza uhalifu kwa sababu wanaona hakuna jambo lolote limefanyika. Lakini baadhi yao wanafikishwa mpaka mwisho wa kesi zao, wanapatikana na hatia. 14 anakuwa miaka 16, anafungwa miaka 3 kwa makosa ya kuvunja nyumba usiku na kuiba, na huruma mitigation ya kimahakama inatoka kwamba ni mtoto afungwe miaka 3. Kwa hiyo alikuwa na miaka 16 anatoka na miaka 19. Akitoka kwenye mfumo wa kisheria akirudi anaendeleza uhalifu wake. Lakini kuna wengine ni makundi wamekamatwa, mashtaka yameendeshwa, watu wametoa ushahidi, wamepatikana na hatia, wanafungwa labda miaka 7 au 5, wanakata rufaa dhidi ya hukumu walizozipata. Katika uendeshaji wa mashauri, kwenye mashauri ya kijinai, mahakama ya juu inapitia yale mashauri, inabaini baadhi ya vipengele vichache labda havikuzingatiwa wakati wa kutoa hukumu. Lakini hawa ni wahalifu, lakini mahakama kwa kufata misingi ya kisheria inapitia na kuona kwamba misingi na mifumo ya kuwatii mahakama ikitimiza jukumu lao la kikatiba na haki ya mtuhumiwa inakuwa imeangaliwa. Yeye akitoka, basi ule mtizamo ambao amefanyiwa na sheria, badala ya kujirekebisha, anarudi tena kwenye mfumo wa kihalifu. Na akiwa kule jela wanakutana watu wengi, kwa mfano Dar es Salaam, wa Mabibo, wa Mbagala, wa Tegeta, wa labda Pugu Kirumba, Pugu Kichangani. Kwa hiyo wakitoka wanatafutana, baadaye wanaungana tena, halafu wanapanga kufanya vitendo kama hivi vya kihalifu. Kwa hiyo historia ya Panya Road imekuwa inaenda namna hiyo, ni makundi ya namna hiyo. Wengi hawajamaliza shule ya msingi, wengine wanamaliza shule ya msingi lakini wanakuwa wanazubazubaa, wengine wanajiunga kwenye makundi ya madawa ya kulevya. Lakini sehemu kubwa ya mazao ya wahalifu hawa unakuta ni jamii, masuala ya maadili, masuala ya malezi, yani wanakuwa hawana mtizamo, hawajui haki ya mtu mwingine, wanaangalia haki yao ya kuishi, lakini wanaishi kwa kutumia njia zisizo halali, na njia hizo mara kadhaa ndio zinaleta madhara makubwa kwa wananchi.
Asante sana RPC kwa majibu hayo.
Lakini kwa jinsi ulivyoongea unahisi kwa hiyo magerezani ndio sehemu ambayo inaweza ikawa inatengeneza Panya Road baada ya kumaliza hukumu zao, baada ya kukata rufaa na kutoka. Unahisi hiyo ndio sababu kubwa sana, au labda ni mambo mengine ya kimaadili katika jamii, malezi na makuzi katika familia? Lipi lina nguvu kati ya haya, RPC Muliro?
Kusema kweli, mahakama zinatimiza majukumu yake ya kisheria, lakini magereza pia yanatimiza majukumu yake ya kisheria. Kwa hiyo huwezi kuilaumu magereza wala huwezi kuilaumu mahakama. Tatizo kubwa linaanzia kwetu sisi wanafamilia, lakini jamii kwa ujumla, kuona kwamba kuna makundi ya vijana ambayo yamekaa hayana uelekeo, kwa hiyo yanautafuta fursa ya kuona wanafanyaje, matokeo yake wanajiingiza kwenye vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo magereza imetimiza vizuri majukumu yake, kwa sababu huwezi kukaa kule kwa kukiuka sheria au huwezi kwenda kule kwa kukiuka sheria. Kwa hiyo vyombo hivi vya dola, mahakama na magereza, wanatimiza majukumu yao. Jukumu kubwa lipo kwetu sisi wanafamilia, lakini jamii kwa ujumla, kuona nini tufanye kama suluhisho la kudumu dhidi ya haya makundi ya wahalifu ambao wengi wao ni vijana, ambao kimsingi sisi tunafanya tulichokifanya na wanaenda mahakamani, lakini bado unakuta baada ya miaka kadhaa masuala yanajirudia.
Na kuna tetesi kwamba pengine wafungwa wanaotoka magerezani wanapotoka kule tayari wana mindset ya kihalifu, wanapokuja huku mitaani wanawafundisha vijana wadogo wadogo, wanakuwa wanawatumia. Yaani ni kama vijana hawa wadogo sasa ambao hawajamaliza darasa la saba, ambao tayari wameshaingia kwenye mazingira kidogo ambayo yanawatoa kwenye ujana wa kawaida na kupeleka kwenye uhalifu zaidi. Inawezekana wana watu ambao wako nyuma yao, na kwa jinsi ambavyo mitandao inaongea ni kama wafungwa wale wanaotoka gerezani, wafungwa wastaafu, watu waliomaliza vifungo, waliosamehewa kutoka kwa namna zote zote, wanaweza kuwa wanawafundisha. Hilo likoje kwako RPC? Linaweza likawa lina nia au unalionaje? Uhusiano kati ya wafungwa wanaotoka magerezani na kuongezeko la Panya Road ukoje?
Kwanza uko uhusiano wa karibu, kwa sababu baadhi ya makundi tumewakamata na kuyapeleka mahakamani. Unakuta kwenye kundi la watu 10 wamo watu watatu ambao tayari walishapita kwenye mifumo hii ya kisheria, kwa maana walishapita polisi, wakaenda mahakamani, lakini wakaenda mahabusu au magereza. Wakatoka kwa sababu mbalimbali za kisheria, na wakirudi wanajiunga kwa kutumia watu wengine wapya. Kwa hiyo rekodi ya watu wa zamani inaunganika na rekodi ya watu wapya, unakuta wanatenda tukio la kihalifu. Kwa hiyo unaweza ukaona connection ya namna hiyo ipo, japokuwa kwa sehemu kubwa swala la uhalifu linasababishwa na mambo mengi sana. Zipo sababu nyingi ambazo zinachangia mtu kuweza kutenda makosa ya kihalifu, lakini sisi jukumu letu, pamoja na sababu hizo, bado swala la msingi linabaki pale pale. Jeshi la polisi linalo jukumu la kisheria kuhakikisha kwamba maeneo mbalimbali ya kijamii yanakuwa salama. Yanakuwa vipi salama? Nyie polisi ndio mmesomea. Mnafanya nini kuzuia? Mnafanya nini kupeleleza? Mnafanyaje kukamata? Wananchi wanachotaka ni usalama, bila kujali hizo sababu zinazojitokeza.
Na hilo limethibitika kwani kujaribu kuangalia maoni mbalimbali ya wananchi, wao wanaona hata kutumia nguvu ya kadri inaweza ikawa ni kosa, au kutumia utaratibu wa kawaida wa sheria inaweza ikawa ni kosa. Jaribu kuangalia, nimeona kwenye vyombo vya habari wapo wananchi wanaosema Panya Road kwa sababu wanaua watu na wao wauawe. Yaani wanatamani jeshi la polisi lisitumie utaratibu ule wa kawaida. Kwa hiyo nadhani ni kweli kwamba wananchi wanachotamani wao ni usalama kwa kiwango cha juu kabisa. Asante. Yes, karibu.
Kwanza ni kweli, kwa mfano hawa wahalifu wanakaa na wananchi, lakini wahalifu hawa wanafahamu jitihada kubwa ambazo zimekwisha fanywa na jeshi la polisi, kwa maana wanakamatwa, wanapelekwa mahakamani na misingi ya haki za binadamu inazingatiwa, haki za watuhumiwa, dhamana ni haki za watuhumiwa. Yeye mkata mtu panga na kumsababishia jeraha kubwa, anapelekwa mahakamani. Wanaishangaa ile sheria ambayo inasema dhamana ni haki ya mtuhumiwa na mtu haonekani kwamba ana hatia mpaka ushahidi utolewe.
Kwa hiyo anapotoka kwa dhamana, wananchi wanasema wao ndio wameathirika, ndio unakuta wanafanya maamuzi, wanasema sisi tunamuua kwa sababu vyombo vimeshindwa, au wanakwenda kushambulia nyumba ya mhalifu na baba yake na mama yake, wanasema tunaichoma moto nyumba hii. Kwa hiyo unaweza kuona msuguano uliopo sasa hivi kati ya sheria na jinsi ambavyo tunashughulika na wahalifu hawa na jinsi mifumo hii ambavyo inawapa haki watu wote, watuhumiwa pamoja na wasimamizi wa sheria, ambavyo sasa wananchi wanafikia hatua ya kusema sasa basi. Kwa hiyo wananchi wakati mwingine kwa habari za kiintelijensia wanataka kuchukua hatua za kuwamaliza kabisa wale wanaowajua kwamba wanajihusisha, na sisi tunaingilia kati kuhakikisha kwamba mifumo ya utawala wa sheria lazima izingatiwe. Ndio maana tunafanya operation za kuwafuatilia na kuwakamata kwa lengo la kuwafikisha mahakamani wahusika.
Na kwa mfano RPC Muliro, ukiulizwa operation hizi za kukamata Panya Road kwa jiji la Dar es Salaam zimefanikiwa kwa asilimia ngapi? Utajibu nini? Yaani kwa namba kwamba ni asilimia 100, 90, 80 au wewe kwako hilo lina sura gani? Karibu.
Mimi nikiulizwa leo kwamba imefanikiwa kwa asilimia ngapi, nakwambia imefanikiwa kwa asilimia 87, kwa sababu 13 bado kuna makundi baada ya heka heka, msuko msuko dhidi ya makundi haya kuwa mkubwa wa kufuatilia nyumba kwa nyumba, mitaa kwa mitaa, maeneo ya kifamilia,